Okay, Mbeta. Mbeta, haraka haraka. Nafasi ni yenu. Tunawasahau kwa sababu jina ni gumu gumu kidogo, lakini bila shaka mtaleta burudani ya uhakika. Karibuni sana Mbeta. Na jukwaa kwa kweli limesheheni. Viongozi wa vyama vyote 13 vya wafanyakazi wameketi hapa jukwaa kuu, wakiwa hasa wanawakilisha wafanyakazi wa Tanzania katika sherehe hizi muhimu, ambapo Mheshimiwa Rais leo atazungumza nasi kupitia sherehe za Mei Mosi. Karibuni. Tuwape maiki tafadhali.
Yanga Baba Magufuli we.
Msondo Ngoma, tujiandae kwa wimbo wa mapokezi. Muda wowote Mheshimiwa Rais anaingia. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Msondo Ngoma, tujiandae. Lakini Mbeta malizieni, mmalize mtoke katika eneo hilo.
Yanga Rais afanya kazi baho we. Waigawanyazia mshahara we.
Msondo, tujiandae kwa wimbo wa makaribisho. Na watu wote niwaombe wana Mbeya, wafanyakazi wote mliopo uwanjani, msafara wa Mheshimiwa Rais utakapoingia uwanjani, wote nitawaomba tusimame, tupige makofi, vigelegele, tumuonyeshe furaha na bashasha Mheshimiwa mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msondo atatuongoza na wimbo wa Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Sasa wewe mwananchi popote pale ulipo utasimama ukionyesha furaha, na hasa wana Mbeya tukionyesha kufurahi kuwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia wafanyakazi, kwa sababu leo ndiyo siku yetu na Mheshimiwa Rais ndiyo mgeni rasmi katika sherehe hizi za Mei Mosi, nasi pia hatuna budi kuonyesha bashasha, furaha na tuonyeshe kwamba hakika tumempokea vyema Mheshimiwa Rais wetu. Mbeya oye! Bado tumelala, hatujachangamka. Mbeya oye! Mei Mosi oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Haya, Msondo, hebu fanyeni kidogo ishara ya kupiga huo wimbo. Ehe. Huo ndio wimbo ambao tutamkaribisha mpendwa wetu Mheshimiwa Rais.
Okay. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Wale wenye bendera watapunga kama wanavyoonyesha wenzetu uwanjani hapo, namna hiyo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo Sifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kila mwenye bendera atapeperusha.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Wale wote wenye bendera tunapunga kulia kwenda kushoto.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Haya, kwa heshima na taadhima, wote tusimame. Waheshimiwa wananchi, waheshimiwa viongozi, kwa heshima na taadhima, naomba tusimame.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio huo unawasili hivi sasa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Wote tusimame, punga bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Naomba tusimame, hilo jukwaa la upande huo, naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Na wote nawaona karibuni vijana, naam, tusimame wote, tusimame.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anawasili uwanjani hivi sasa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, bado sijawasikia.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Makofi na vigelegele.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Naam, mama yetu Mama Janet Magufuli naye ndiye huyo, hilo gari mnaloliona lililosimama anateremka.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Na kwa heshima na taadhima, makofi kwa mama yetu mpendwa Mama Janet Magufuli oye! Haya, Mbeya oye!
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mei Mosi oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli oye! Makofi na vigelegele.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Naam, makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili hivi sasa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa Mbeya, ambaye yeye ndiyo mgeni rasmi katika maadhimisho na sherehe za wafanyakazi duniani.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Makofi na vigelegele. Mbeya oye! Wafanyakazi oye!
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Dr. John Pombe Magufuli oye! Haya, makofi na vigelegele. Naam, makofi na vigelegele. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewasili sasa, na yeye ndiyo mgeni rasmi katika maadhimisho ya sherehe hizi za Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani.
Tuendelee kushangilia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari sasa anaelekea jukwaa kuu ambapo kwa muda mrefu amekuwa na shughuli hii hapa mkoani Mbeya ziara, na leo yupo katika uwanja huu kwa ajili ya shughuli za Mei Mosi.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Wakati huo tunaomba wenzetu wa maandamano tusogeze maandamano ili mara tu taratibu utakapokamilika maandamano hayo yaweze kupita mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi kama ambavyo tumepanga katika ratiba.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Lakini pia tutaomba wenzetu kikundi cha Chunya, tafadhali Chunya, tunaomba mjipange kabisa hapo kwa ajili ya wimbo wa burudani. Tunaomba kikundi Chunya, kikundi cha burudani Chunya, tunaomba msogee kabisa hapo Chunya mbele, tunaomba msogee kabisa. Mbeya we! Mbeya safi! Mshikamano! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli safi! Asanteni sana. Tunaomba tukae tukisubiri utaratibu wa maandamano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana katika uwanja huu wa Sokoine.
Ambapo unaungana nasi wafanyakazi wa Tanzania katika kuadhimisha sherehe za Mei Mosi kwa mwaka huu 2019. Kwa dakika chache, wakati tukisubiri maandamano yanaposogea, karibu usikilize wimbo wa kwaya kutoka Chunya. Karibuni sana, tunaomba tuwape mic.
Wote kaskazini na kusini, mashariki magharibi, utendaga mugonile, mugonile mwe, utendaga mwisile, mwisile mwe, utendaga nempombo, mwendaga mwe,
Mwisile, mwisile, mwendaga, mwendaga mwe. Tunawashukuru wafanyakazi wote kwa ujenzi wa taifa letu la Tanzania.
tunawashukuru wafanyakazi wote, tunawashukuru wafanyakazi wote kwa ujenzi wa taifa.
Tunawashukuru wafanyakazi wote kwa ujenzi wa taifa letu la Tanzania.
Nasema hongera hongera, hongera wafanyakazi wote tunawapa hongera hongera, hongera.
Hongera, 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 tunawapa hongera. Hongera, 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 tunawapa hongera.
Tukitaka maendeleo, tukitaka Tanzania mpya, ni lazima tubadilike, tuchape kazi. Rais wetu Magufuli yuko mstari wa mbele katika kuchapa kazi, ni mfano wa kuigwa.
Mbele, mbele, kuchapa kazi. Mbele, chapa kazi, tuchape kazi, chapa kazi, tuchape kazi, chapa kazi,
Wafanyakazi wote lazima tuchape kazi, wafanyakazi ofisini, wafanyakazi viwandani, pia sekta mbalimbali, lazima tuchape kazi.
Wakati huo tunaomba wenzetu muanze kuyaleta maandamano pale getini, twende kwa haraka.
Inawezekana, mishahara na maslahi bora inawezekana. Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Mishahara na maslahi bora inawezekana. Chapa kazi, tuchape kazi. Tutatokaje hapa tulipo kama tusipojitoa kuchapa kazi taifa letu litaendaje? Nauliza Watanzania wenzangu nauliza, Watanzania wenzangu nauliza, ni wakati wa kutoka hapa tulipo, tunatamani kuiona Tanzania. Tanzania ni wakati wa kutoka hapa tulipo, tumechoka na umasikini, kuiona Tanzania.
Maandamano tayari yameanza kuingia uwanjani.
Rais wetu Tanzania, Tanzania, Watanzania, tuunge mkono rais wetu.
Rais amehimiza hapo kazi tu, wengine waelewi, hapo kazi tu, ili tuendelee, tuchape kazi, ili tuendelee, tuchape kazi, wafanyakazi wote, hapo kazi tu, Watanzania wote, hapo kazi tu.
Chapa kazi, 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 chapa kazi. Ni wakati wa kutoka hapa tulipo, tunatamani kuiona Tanzania. Tanzania ni wakati wa kutoka hapa tulipo, tumechoka na umasikini, Tanzania.
Asante sana. Hawa ni wenzetu kutoka Chunya, na kama ulivyoona Mheshimiwa Rais, wanaonyesha jembe kama ishara ya kilimo, tuchape kazi mashambani. Wanaonyesha zile spade kama ishara ya kufanya kazi viwandani, kwenye migodi na maeneo mengine. Tuchape kazi, maslahi na mishahara bora kwa wafanyakazi yanawezekana kama tukichapa kazi. Kwa hiyo leo Ujumbe wa mwaka 2019 wa Mei Mosi unajibiwa. Watanzania tulioko katika uwanja wa Sokoine, maandamano ya Mei Mosi sasa ndiyo yanaingia uwanjani, na kwa utaratibu yatakapokuwa yakipita hapa mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tutaongozwa na Mheshimiwa mgeni rasmi. Utakapofika wakati, tutasimama, tutashangilia huku tukisikiliza na kusoma jumbe mbalimbali zitakazokuwa zikionyeshwa na waandamanaji wanaowakilisha vyama vyao vya wafanyakazi. Lakini baada ya maandamano ya miguu yatafuata maandamano ya magari ambayo pia yatakuwa yakitoa ujumbe na kuonesha kazi mbalimbali zinazofanywa na wafanyakazi wa Tanzania mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku zote amekuwa akihimiza umuhimu wa Tanzania kuchapa kazi ili taifa letu liweze kufikia katika uchumi wa kati. Na ndio maana ujumbe wa mwaka huu unasema Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana, mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi inawezekana kupitia ujumbe huo, na wakati wake ni sasa. Na hiyo inaendana na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo anaendelea kusimamia vizuri sekta ya uchumi, uzalishaji viwandani na mashambani, lakini pia amebana mianya ya rushwa, lakini pia amewabana mafisadi wote, na hiyo ni dalili njema. Na ndiyo maana miradi mikubwa mikubwa inajengwa ili kuhakikisha uchumi endelevu na hatimaye maslahi na mishahara bora viweze kutimia. Tunawaomba sasa Watanzania wote, Mheshimiwa Rais, tunakuomba utuongoze, tusimame na Watanzania wote ndani ya uwanja wa Sokoine, tusimame ili maandamano haya yaweze kupita mbele yako kwa heshima, yakitoa ujumbe na kuashiria sherehe na maadhimisho ya Mei Mosi kwa mwaka 2019. Tafadhali sote tusimame, tushangilie, sio vibaya ukicheza hapo ulipo. Vigelegele. Maandamano haya yanaongozwa na brass band kutoka Kiwira, ni jeshi la magereza ambao wamejidhatiti na wameongoza maandamano haya kuanzia kule Meta kwenye hospitali ya wazazi hapa mkoa wa Mbeya. Wamepitia maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya, Uhindini na hatimaye wanaingia katika uwanja huu wa Sokoine. Chama kinachoandaa maadhimisho haya kama ilivyo ada kwa mwaka huu ni TEUTA, chama chenye ujumbe turudi nyumbani kumenoga, kwa kuwa ni chama kinachoshughulika na masuala ya mawasiliano, wakiwemo TTCL ndani yake likiwa ni tawi la TTCL. Na hawa Mheshimiwa Rais ndiyo chama hodhi kwa mwaka huu ambao wamekuwa wakituandalia maadhimisho yetu. Ofisi ya Rais Ikulu, michezo mahala pa kazi ni muhimu katika kuboresha afya za wafanyakazi. Waajiri, wekeni mazingira mazuri kuwawezesha wafanyakazi kushiriki. Michezo ni muhimu katika kuboresha afya za watumishi. Uchukuzi Sports Club, hawa wote wamekuwepo hapa kwa muda wa wiki nzima wakiendelea na michezo mbalimbali ya Mei Mosi, na leo wanasherehekea pamoja nawe Mheshimiwa Rais. Uchukuzi Sports Club, tupendane kwetu. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Wakati wa mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ni sasa, na bila shaka dalili njema ipo. Michezo ya Mei Mosi kitaifa 2019 Mbeya, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nao wanatupa ujumbe. Mamlaka ya barabara ya wakala au wamekwenda mbele. Rasi Mbeya Sports Club, kauli mbiu michezo mahala pa kazi ni muhimu katika kuboresha afya za wafanyakazi. Waajiri, wekeni mazingira bora kuwawezesha wafanyakazi kushiriki. Shirika la Umeme Tanzania, michezo mahala pa kazi ni muhimu katika kuboresha afya za wafanyakazi. Waajiri, wekeni mazingira bora kwa wafanyakazi ili washiriki michezo. Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro nao wanatoa ujumbe, na yote yanayoelezwa Mheshimiwa Rais, chini yako, chini ya serikali yako, tumeona jitihada, tumeona unavyozidi kuweka mazingira bora. Taasisi ya Saratani Ocean Road, ugunduzi wa mapema wa saratani huokoa maisha. Mei Mosi mwaka 2019, Taasisi ya Saratani, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Nao wanasisitiza juu ya umuhimu wa michezo mahala pa kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, hawa wanasisitiza ujumbe wa mishahara bora. Michezo ya Mei Mosi, michezo mahala pa kazi ni muhimu. Hao wanaendelea kusisitiza. Halmashauri ya Jiji la Mbeya nao wanasisitiza juu ya michezo. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali nao wameweka kauli mbiu yao ya michezo. Michezo mahala pa kazi. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi nao wanaendelea kusisitiza uchukuzi na mawasiliano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, hongera awamu ya tano, wanathamini kazi unazozifanya. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, hawa ndio wanakusanya na sisi wafanyakazi tulipwe, na bila shaka wanakuonesha kwamba wako tayari kukusanya ili ujumbe wa mwaka huu uweze kutimia. Michezo ya Mei Mosi nao wanasisitiza juu ya umuhimu wa michezo katika kujenga afya za wafanyakazi. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC nao ofisi ya Waziri Mkuu nao wanasisitiza juu ya michezo na ufanisi wa kazi. Tulinde usalama na afya kwa wafanyakazi, kwani nguzo katika uchumi wa viwanda. Hao ni OSHA. Tulinde usalama wa afya kwa wafanyakazi, kwani nguzo katika uchumi wa viwanda. Wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Endelea kwenye baraza la majadiliano, utekelezaji ni wakati wake. Wanaendelea kusisitiza kwa kutoa ujumbe unaofanana. Usangu Logistics nao wanasisitiza juu ya umuhimu wa michezo na mishahara bora. Sekretarieti ya maadili inasisitiza juu ya umuhimu wa kuwa na viongozi waadilifu. Ya Waziri Mkuu nao wanaendelea kusisitiza. TUCTA mkoa wa Songwe, Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana, nao wanaendelea kusisitiza juu ya umuhimu wa mishahara na maslahi. Endelea kuandamana wakithamini maji, barabara, miundombinu, viwanda, na hayo yote ndiyo yanayowafanya wawe kifua mbele kusema kwamba maslahi bora kwa wafanyakazi yanawezekana. Tuge, hospitali teule ya rufaa mkoa wa Songwe.